Moyo wa mtu na ndiyo huumba ibada ndani ya mtu. Amen. Yaani tunaposema kwamba tuna worship, cha kwanza unasema nini juu ya Mungu? Unamtazamaje Mungu? Cha pili, unawaza nini juu ya huyo Mungu? Cha tatu, unatenda kitu gani juu ya huyo Mungu? Kwa hiyo haya mambo matatu ndio ambayo huwa yanaumba ibada ndani ya moyo wa mtu. Hakuna kitu kingine zaidi. Haya matatu ndio ambayo yanatengeneza ibada ndani ya moyo wa mtu. Sasa kuna mstari nyingi ya kusoma hapo. Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Katika moyo utapata neno la kusema, katika moyo utapata fikra, katika moyo utapata jambo la kutenda. Kwa hiyo ndio maana ibada huwa inaanzia wapi tunasema? Yaani bwana, unajua Waswahili bwana wana shida sana. Eti ibada inaanzia nyumbani. Nani amesema? Ibada inaanzia moyoni. Inaanzia nyumbani. Eh? Yaani unajua kuna vimisemo fulani vinatupoteza sana siku hizi. Unaambiwa ibada huwa inaanzia nyumbani. Lakini kitu tunachoambiwa hapa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Marko 7:20-23 akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote ndiyo yaliyo maovu yatokayo ndani ya mtima wa mtu, yamtiayo mtu unajisi. Kwa hiyo ibada huwa inaanza katika moyo, utakachokisema, utakachokifikiri, utakachokitenda. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utakuwa umeshakamilisha ile ibada yako. Kwa hiyo kibinafsi mtu anaweza kumwabudu Mungu kwa jinsi anavyosema, kwa jinsi anavyowaza na jinsi anavyotenda. Sisi tumezoea kumwabudu Mungu ni kuja hapa, hata jinsi unavyosema na watu, hiyo ni ibada ambayo Mungu anaitarajia ilete matunda kwake. Hata jinsi unavyofikiri moyoni mwako, Mungu anataka ulete matunda kwake. Hata jinsi ambavyo unatenda shughuli zako, Mungu anataka matunda. Hiyo ndio ibada. Tutaangalia kule mbele zaidi. Nina saa moja tu. Mathayo 15:8-9. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure kwa kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Huu ni Yesu anasema, anazungumza juu ya Mafarisayo, Masadukayo, watu waliokuwa na vyama mbalimbali, kwamba walikuwa ni wepesi kwenda mbele za Mungu, lakini Mungu akitazama katika mioyo yao haoni ibada. Haoni ibada. Kwa sababu ibada ni jinsi ninavyosema, jinsi ninavyowaza na jinsi ambavyo nakusudia kutenda. Hiyo ndio inatengenezwa ibada. Kwa hiyo hao watu waliingia kanisani, hao watu walienda kwenye masinagogi, hao watu waliingia hekaluni, lakini Mungu alipowatazama katika mioyo yao hakuona wamemwabudu yeye. Kwa sababu gani? Mawazo yao, matendo yao pamoja na usemi wao hawakuweza kumpa Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Sasa tumeanza kuona picha kidogo nini maana ya kuabudu, si ndio? Kidogo, huu ni utangulizi. Kuabudu ni kufanya nini hasa? Jambo la kwanza, kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Hiyo sentensi ya kwanza, kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Unaweza ukaweka kituo pale. Hili ndilo jambo la kwanza, kwamba unaposema ninamwabudu Mungu, unatambua Mungu ni nani katika maisha yako. Na katika kutambua ukuu wa Mungu, hebu tusome ile Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea. Nisomee msomaji wangu. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 10 hadi wa 11. Kaa kabisa hapo hapo hapo. Picha ya wapi? Ya mbinguni. Kwamba mbinguni tuseme Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Halafu pale mbele wanaomzunguka kuna wenye uhai wanne, si ndio? Wangapi?
Wanne. Halafu baadaye raundi ya pili kuna wazee 24. Sawa, tunaelewana vizuri eh? Si kama tunaelewana vizuri kwamba raundi ya kwanza kuna wenye uhai wanne, halafu raundi ya pili kuna wazee 24. Sasa angalia ule mstari wa 8 anaposema, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwapo, aliyeko na atakayekuja. Na hawa wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Na nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza. Sasa unapotambua ukuu wa Mungu, kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Cha kwanza utampa utukufu. Bwana asifiwe. Utampa nini? Utukufu. Cha pili utampa heshima. Cha tatu utamshukuru. Sawa eh? Kwa hiyo kuabudu maana yake kwamba unatambua kwamba kumbe Mungu ni mkuu kuliko vyote. Kumbe Mungu ndiye aliyetuumba. Kumbe Mungu ndiye anaye, yani sisi ni mali yake. Kwa hiyo utampa utukufu. Utukufu maana yake unamtukuza. Jina lake unaliinua zaidi kuliko ya majina yote. Hivi tukiulizwa heshima, heshima maana yake ni nini? Heshima. Kosi, heshima ni nini?
Heshima tunaweza kusema ni anapewa mtu ambaye maybe yuko juu.
Heshima anapewa mtu ambaye yuko juu. Ehe. Eti jamani, heshima ni nini?
Heshima ni kutambua nafasi,
Kutambua nafasi.
kutambua nafasi ya kitu kwamba kitu kina nafasi hii, ukitambua nafasi yake manake umekipa heshima.
Siku moja rafiki yangu nilimtuma kwa kanali. Kanali yule ni msaidizi kwenye EK. Yule bwana nilipomtuma kwa kanali pale Lugalo, alipofika akasema naenda kwa kanali fulani. Yaani wakaanza kumpa ile heshima ya kanali. Yaani kila askari anaenda kwa nani? Kwa fulani. Anaenda kwa nani? Kwa fulani. Unaona eh? Sasa ukiona huko amepiga saruti huku na wewe wa nyuma unajiandaa tu, si ndio eh? Hivyo mpaka jamaa anafika akasema, "Da, sikujua kama tunafanya kazi na mtu mkubwa hivi." Kwa nini? Amepewa ishara ya kuheshimiwa, si ndio eh? Sasa Mungu kwa sababu ya ukuu wake, ukitambua Mungu ni mkuu, unampa ile alama ya kuonyesha heshima kwake, si ndio eh? Kuna alama gani ambazo watu tunazifanya?
Nyosha mikono.
Kunyosha mikono, wengine anatambua anaanguka kifudifudi, wengine anapiga magoti, wengine hivyo. Sasa mimi huwa najiuliza, hivi kweli kama kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu, hivi kweli utachati kanisani kwamba unaabudu alafu unachati eh? Wewe vipi, tukutane wapi kwa ajili ya kitimoto? Hivi utathubutu kweli? Tunaambiwa hawa wazee wenye uhai wanne na wale wazee 24 wanazitupa taji zao, kwa maana ya kwamba ile heshima wanaona hivi tumfanyie nini huyu, wanaona hazina thamani, si ndio eh? Sasa tunapozungumza kuabudu, maana yake ni kwamba unatambua jinsi Mungu alivyo mkuu, na tunajua ukitambua jinsi Mungu alivyo mkuu, utamtukuza, utamheshimu, utatoa shukurani kwake. Hebu mwangalie Isaya alisemaje? Isaya 6 mstari wa 5. Alipokutana na Mungu, yeye alifanya nini? Nisomee chap chap hapo.
Isaya 6 mstari wa 5 unasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana Nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Mstari wa 5. Amen. Sasa Isaya katika maombi yake anamwona mfalme ambaye ni Mungu wake. Sasa anaanza kujitafakari jinsi alivyo nini? Alivyo mchafu. Si ndio eh? Bwana asifiwe. Anatafakari, hivi mimi kweli ni nabii sawa, lakini maisha yangu yanafaa kweli kumtukuza huyu mzee? Yanafaa kumsogelea? Kwa hiyo Isaya anapoona hivyo, anapeleka utukufu, anapeleka heshima pamoja na shukurani. Lakini heshima maana yake unajiona jinsi wewe ulivyo mdogo, si ndio eh? Unajua wakati mwingine hata Mungu tu alivyokupa uhai, jinsi anavyokutunza, unatakiwa ujione jinsi wewe ulivyo mdogo na jinsi Mungu alivyo mkuu. Amen. Kwa hiyo hawa wazee 24 na wenye uhai wanne walikuwa wanajiona jinsi walivyo wadogo na jinsi Mungu alivyo mkuu. Isaya anajiona jinsi alivyo mdogo na jinsi Mungu alivyo mkuu, jinsi Mungu alivyo mtakatifu na Isaya jinsi alivyo mchafu. Kwa anapoona hivyo, anapotambua ukuu wa Mungu, lazima unyenyekee. Ukimtukuza, ukimheshimu, ukitoa shukurani, lazima ufanyeje? Unyenyekee, ujione wewe ni mdogo mbele za Mungu na kwamba Mungu pekee anastahili kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Unapotambua ukuu wa Mungu, utamtukuza, utamheshimu, utatoa shukurani mbele zake. Tungeweza kusoma ile ni Daudi. Hebu nisomee. Sasa nyakati umeandika hivyo, tutajuaje nyakati ya ngapi? Hebu tusomee ni nyakati ya pili nafikiri.
Nyakati wa pili sura.
Nyakati ya kwanza sura ya 29. Daudi anapeleka sadaka yake mbele za Bwana. Anapompelekea Bwana, anajaribu kushangaa jinsi Mungu alivyo mtukufu, jinsi Mungu alivyo wa heshima na jinsi Mungu anavyopaswa kushukuriwa. Lakini kule mara ametangulia kusema katika vitu vyako mwenyewe tumefanyaje? Tumekutolea. Yaani unapoweka nadhiri, unapotoa shukurani labda fungu la 10, unapofanya huduma yoyote, ni katika vitu vya huyu Mungu umemtolea yeye. Kwa hiyo Daudi anapokwenda mbele za Bwana, anapotambua ukuu wa Bwana, anaona vitu tumekutolea kitu gani? Kwa sababu ni katika vile ulivyotupa wewe. Kwa hiyo heshima, uweza na nguvu ni za kwako. Kwa hiyo kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Ukitambua ukuu wa Mungu, utamtukuza, utamheshimu, utamshukuru. Amen. Tusimame hapo sasa. Au kuna mtu ana swali? Hii ni semina jamani, sio mahubiri. Unaweza ukauliza swali. Kuna mtu ana swali juu ya hili? Wewe unapotambua ukuu wa Mungu unafanya nini? Wewe unamtukuza, unamheshimu, unamshukuru. Haya matatu lazima yatokee kwako. Na wakati mwingine kitendo cha Mungu tu kukupa watoto, si ndio eh? Kitendo cha Mungu kukupa kazi, kitendo cha Mungu kukuwezesha kupata elimu, kitendo cha Mungu kukupa uhai, unastahili kumpa utukufu, heshima pamoja na shukrani. Ukitambua jinsi Mungu alivyo mkuu katika maisha yako, hii ni non stop. Sio kwamba unapokuja kanisani ndio unamtukuza, unamheshimu, unamshukuru. No, hata kama uko barabarani unaendesha gari lako, eh? Hata kama uko ofisini, uko kwenye kiti chako, haya mambo ni non stop. Kama vile mbinguni hawakomi kusema hivyo, hata wewe unatakiwa uwe non stop, usiache. Wherever you are, whatever you are doing, lazima haya mambo matatu ya reflect ukiyarudisha kwa Mungu wako. Amen. Jambo la pili, kuabudu ni kumtukuza Mungu. Kuabudu ni kumtukuza Mungu. Unaposema ninaabudu, kwa lugha nyingine unasema ninamtukuza Mungu. Tunajua maana ya kutukuza eh? Tunajua maana ya kutukuza. Mpigieni Bwana vigeregere, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Yaani ukitambua jinsi Mungu alivyo mkuu, unajua tu kwamba anastahili kutukuzwa, ndivyo alivyo. Anastahili kusifiwa, anastahili kuinuliwa.
Tunasema kwa Kiingereza tunasema praise. Anastahili kupewa hizo praise. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema hivyo kwamba kila wakati lazima nimpe Mungu sifa, kila wakati lazima nimtukuze Mungu. Kwa hiyo unaposema kuabudu, sasa wanashangaa wakati mwingine, si ndio? Yaani ukienda watu wanaokunywa bia na kuchangamka wanatuzidi sisi ambao tuko kanisani. Jinsi ambavyo tunamsifu Mungu. Siku moja alikuwa anasema Mathayo hapo. Yaani ile mtu anaambiwa hebu cheza kwa Bwana, unakuta mtu anapeleka tu kama mlemavu yani. Ule mguu anapoupeleka, yaani utafikiri huyu jamaa aliwahi kupata ajali. Lakini unashangaa akitoka kanisani, yaani miguu ina unajiuliza kumbe staili ya kucheza ni kama mlemavu. Lakini akitoka kutembea ndio anatembea vizuri. Yaani tunapaswa tutambue kwamba kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtukuza. Huyu mwandishi anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Bwana asifiwe. Na kitendo cha kumtukuza Bwana, tusifikiri tu labda hapa unapoimba labda wimbo wa sifa. Hata wewe nyumbani kwako unajiuliza, hivi mimi nina kitu gani? Mimi ni nani? Miongoni mwa watu wengi nina kitu fulani. Miongoni mwa watu wengi ninaishi. Miongoni mwa watu niko hivi. Yaani hiyo inatosha kumtukuza Mungu jinsi alivyo, kumpa praise, kumpa utukufu. Kumsifia yani, kumsifia. Yaani tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Unapomsifu Mungu unampa sifa inayostahili. Kwa hiyo kitendo cha kumsifia Mungu kwa ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake ni kitendo cha kuabudu. Tunaelewana vizuri? Unapotambua Mungu alivyo, halafu ukamsifu, ukamwambia Mungu asante kwa uhai, Mungu asante kwa kitu fulani, Mungu asante kwa sababu uliumba kila kitu. Unapofanya hivyo unaabudu. Kitendo cha kufanya hivyo, unapompa mamlaka yake, ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Ukishindwa kumsifu Mungu kwa jinsi alivyo, utakuwa umeshindwa kumwabudu. Sawa? Ukishindwa kumsifu Mungu kwa jinsi alivyo, utakuwa umeshindwa kumwabudu. Wakati mwingine watu wanasema kwamba unapomsifu Mungu unaona kama kitu cha ziada sana, lakini kitendo hicho ndivyo Mungu alivyo. Unatakiwa kinywa chako kijae sifa kwa ajili ya Mungu huyo. Kwa hiyo kuabudu ni kumsifu Mungu. Kuabudu ni kumtukuza Mungu kwa jinsi alivyo. Jambo la tatu, kuabudu ni kukutana na Mungu mwenyewe binafsi. Yaani mimi nilivyo hivi nakutana na Mungu mwenyewe binafsi. Yaani nafili ule uwepo na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumewahi kufili hivi kwamba labda unasali au unafanya jambo lolote ukasikia nguvu na uwepo wa Mungu uko ndani yako? Wangapi tumeshawahi kujisikia hivyo? Wangapi hatujawahi kusikia kabisa? Unasikiaga tu Kwanza niulize swali, wangapi wamewahi kunena kwa lugha hapa? Kunena kwa lugha angalau hata sekunde 5. Nani hajawahi kabisa? Huwa anasikia tu. Hapa anawashangaa wanaonena. Usiache kunyosha sasa. Amen. Hili somo litakuja, hili somo zuri sana. Litakuja hilo la mtu kuweza kupata ile nguvu ya Mungu na kuweza kujisikia kwamba Mungu yuko mahali pale. Mimi mara ya kwanza nilikuwa na tabia nikitoka kuwachunga wale ng'ombe, wakati wanaenda naingia kuomba kama dakika 10, kwa sababu kule unajua wakati wa mchana, wakati wa kiangazi unajua ni peupe, hamna mashamba ya watu. Sasa wakati ng'ombe wanaenda, mimi naingia chumbani kuomba angalau dakika 15. Siku moja nikaingia kwenye kile chumba na nilikuwa ni mimi tu naingia mle. Nilipoingia mle nikajiona nimekuwa mkubwa, nyumba hainitoshi. Kwa sababu nilikuwa ninaomba nimefumba macho, ikabidi nifumbue macho. Nikaanza kujishika, nimekuwaje mkubwa kujia nyumba hii? Yaani nasikia ule uwepo na nguvu, nikijaribu kidogo, nikiinua mkono hivi naona umeshajaa kwenye ukuta ule, uko hivi.
Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuabudu ni kukutana na Mungu mwenyewe binafsi. Yaani unafili zile nguvu zake, unafili ule uwepo wake. Yaani unamwona Mungu yuko hapo kwako, yuko na wewe. Huko ndiko kuabudu. Na kama mtu hujisikii hivyo, tamani kupata hiyo hali. Unajua ukijisikia hivyo, hata kama ulikuwa na msiba, hata kama ulikuwa mgonjwa, hata kama ulikuwa na mapito mbalimbali, unaona amani na furaha imekuja. Bwana asifiwe. Watu wengi hatuna amani na furaha kwa sababu hii hali huwa hatuisikii. Hatukutani na Mungu kibinafsi na kuzifili zile nguvu zake. Kama una tatizo unaomba, unamaliza, alafu unaanza kuwaza nyumbani sina unga. Si ndio eh? Sasa ukikutana na Mungu kibinafsi, kama nyumbani kwako kuna mgonjwa, yani akili yako inahama, inaona kwamba nyumbani hakuna nani? Hakuna mgonjwa. Kama nyumbani hujaacha chakula, ukikutana na Mungu kibinafsi unaona chakula nyumbani kipo. Tunaelewana vizuri? Kama ni kijana umeshakataliwa na wachumba kibao, unaona mke wako ameshaandaliwa na Bwana. Kama ni mtumishi na kanisani kuna mgogoro, unaona mgogoro wako umeshaisha. Yaani unajisikia ile furaha inayotoka kwa Mungu. Hii ndio ibada, kwamba unakutana na Mungu kibinafsi, ndiko kuabudu kwenyewe. Hebu nisomee ile Zaburi ya 27. Ni mstari wa 8 kweli, sio wa 4. Nisomee ile Zaburi ya 27.
Zaburi 27, Zaburi ya 27 mstari wa kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Anzia tu mstari wa kwanza.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, wala vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Tunaelewa picha ambayo tunapewa na Daudi hapa. Daudi anasema hivi, jeshi limejipanga kupigana naye. Atakapoingia hekaluni, ile hofu yake atatoka hekaluni hana hofu tena. Tunaona vizuri kwamba nikiingia hekaluni kuomba Mungu, nikajazwa nguvu za Mungu, nitakapotoka kwenda jeshini sina hofu. Kwa nini sina hofu? Kwa sababu nimekutana na Mungu, nimemwona mfalme katika nafsi yangu. Na courage kwa sababu nimeingia nyumbani mwa Bwana nikapata nguvu zingine mpya. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kwa hiyo tunaposema kuabudu ni kwenda kukutana na Mungu mwenyewe. Halafu kama ulikuwa na tatizo, unaanza kumwona Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lako. Kama ulikuwa na shida, unaanza kuona Mungu yupo katika shida yako. Kama ulikuwa na mapito, unaanza kuona moto ule unaupita, si kwa sababu una nguvu za kuupita, lakini kwa sababu uko pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Huko ndiko kuabudu. Ukiona unaabudu halafu bado ukitoka unaona kama uko empty, hujaabudu vya kutosha. Watu wengi wanaoabudu vya kutosha, kama una shida, unaona Mungu shida yako kashaibeba, kashaichukua, huna mzigo tena. Kwa hiyo tunaposema kuabudu ni kukutana na Mungu binafsi na Mungu akakusaidia. Ni pale unapokaa katika uwepo wa Mungu na kusikia nguvu zake zikitawala hisia zako, mawazo yako na utashi wako. Bwana asifiwe. Tumeelewa hiyo sentence kwamba kuabudu ni pale unapokaa katika uwepo wa Mungu. Na wakati mwingine watu wanaharakisha sana kuondoka. Kama una shida, umekutana na Mungu, usiondoke mpaka usikie ile amani ya Mungu imeshautawala moyo wako, mpaka utakaposikia mawazo yako yameshatawaliwa na Mungu, mpaka utakaposikia utashi wako Mungu ameshafanyaje? Ameshautawala. Mimi niliwahi kwenda chuoni, nilikuwa na 60,000 tu. Alafu 60,000 nikakata kidogo nikanunua ndizi za 500. Ikabaki ngapi? Kama 55,000. Halafu ada ni shilingi milioni na point. Halafu naenda chuoni. Nilipofika chuoni nikajipa masaa ya kuomba.
Nikaomba, ile nilipomaliza kuomba bado naona mwili unasheki. Nikaomba tena. Nikaomba tena. Baadaye nilipomaliza maombi yale ya mwisho nikasikia amani. Ile 55,000 sikwenda hata kuilipa. Nikaenda kwa mkuu nikamwambia, bwana, sina ada, lakini Mungu akipenda nitailipa baada ya miezi 3. Akasema soma tu. Bwana asifiwe. Lakini sio nimemwendea tu, nimeanzia huku. Nimeanza kwenye kuabudu. Nimekaa uweponi mwa Bwana. Nikasikia hisia zangu za woga zimetoka, mawazo yangu ya kutokuwa na ada yametoka, utashi wangu umeshaondoka, bali na hisia za kimungu, mawazo ya kimungu na utashi wa kimungu. Hapo ndipo nikapata ile amani. Bwana asifiwe. Unapokuwa na shida, unapokuwa kwenye maombi, usiharakishe kuondoka hujamwabudu Mungu vya kutosha. Mungu anaweza kuondoa mawazo yanayokutesa, anaweza kuondoa hisia zinazokutesa, anaweza kuondoa ule utashi wako ukajisikia amani mpya. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Amani na waachieni. Ukiangalia pale chini, sio amani inayokuja hivi kwa sababu hakuna vita, hakuna mapigano, una kila kitu nyumbani. Wakati mwingine kuna vita anavyoiona Daudi, lakini bado kuna amani ya Mungu ndani ya nini? Kwa nini unapata amani? Kwa sababu umemwabudu kwa kiwango cha kutosha, akakuachilia ile amani yake. Bwana asifiwe sana. Nyongeza inasema ni kitendo cha kushirikiana na Mungu mwenyewe. Wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha tele. Sasa hebu angalia, wameenda kuabudu, walipoabudu kwa sababu wameshirikiana na Mungu. Angalia hilo neno furaha tele. Mungu anazalisha furaha katika maisha yetu tunapomwabudu inavyopaswa na kwa utoshelevu. Bwana asifiwe. Unajua tunafikiri kwamba tutapata furaha kwa sababu hakuna matatizo. Tutapata furaha kwa sababu ni kitendo cha kushirikiana na Mungu. Unakutana na Mungu mwenyewe. Halafu yeye kwa sababu anayo furaha anakupa furaha tele. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Kwa hiyo kuabudu ni kitendo cha kukutana na Mungu mwenyewe, halafu akashughulika na ile hitaji lako. Hata kama halijaondoka, unasikia amani. Jambo la nne, kuabudu ni kumtolea Mungu sadaka. Sasa tukisema sadaka, usifikiri tu sadaka labda ni kwa ajili ya pesa au vitu, lakini wakati mwingine sadaka hata ule muda. Aabuduye hujinyenyekesha mbele za Mungu akisifu ukuu wake na rehema zake. Kwa nini tumtolee Mungu? Ni kuonyesha jinsi. Kwa nini umsifu Mungu? Ni kuonyesha jinsi unavyomtegemea Mungu na kumpenda. Tunamtolea Mungu si kwa sababu anahitaji, ila kwa sababu yeye ndiye mpaji. Tunamtolea Mungu si kwa sababu anahitaji, ila kwa sababu yeye ni mpaji. Unajua, ukikosa kumtolea Mungu kwamba wewe ni mtu wa kusifu sana, ni mtu wa kuimba sana, lakini sio mtu wa matoleo, lazima una mapungufu kwenye ibada yako. Una mapungufu katika kuabudu. Angalia watu ambao hawatoi zaka hata humu kanisani. Nikupe assignment ndogo tu, si ndio? Nikupe assignment ndogo. Angalia watu wasiotoa zaka kanisani humu humu. Wasiotoa zaka, hawa wanatoa mwezi huu, mwezi wa 8, alafu anakuja kutoa wa 12. Angalia maisha yao. Kwa sababu hawamwabudu Mungu ipasavyo. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtolea. Kitendo cha kunyenyekea mbele za Mungu, ukisifu ukuu wake na rehema zake, ukampa chochote alichokupa, unatambua kwamba Mungu ndiye mpaji. Angalia maisha ya mtu asiyetoa zaka. Fanya tu utafiti, utapata majibu hapo. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu si kwa sababu anahitaji, ila ni kwa sababu yeye ndiye mpaji. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo hatumtolee Mungu kwa sababu anahitaji kitu, lakini tunamtolea Mungu tukitambua kwamba tulivyo navyo, tulivyopewa, tumepewa na mpaji ambaye ni Mungu. Ibrahimu alipoambiwa kumtoa mtoto wake pekee Isaka kwenye mlima Moria, Alipokwenda kumtoa, baadaye anataka kumchinja, anaona mwanakondoo. Ibrahimu anasema kwamba wewe ni Jehova Yire, kwamba wewe Mungu ndiye Mungu mpaji. Sawa eh? Kwamba uliyenipa Isaka ndio wewe uliyenipa kondoo. Uliyenipa Isaka, hata kama ningemchinja, wewe ungeweza kumuinua kutoka katika wafu ukanirudishia tena. Kwa hiyo kuabudu maana yake ni kumtolea Mungu sadaka. Mungu atusaidie kwenye somo hili. Naona wengi bado hawajajua nini maana ya kumwabudu Mungu. Unapomtolea Mungu sadaka, ndio maana tunaweza kuona hata maisha ya Habili na nani na Kaini, si ndio eh? Huyo akapeleka mazao, huyo akapeleka sehemu za wanyama zilizonona. Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo unapopeleka sadaka, kinachoonekana kwanza sio ile sadaka yako. Anachokiona kwanza Mungu ni ule moyo wako wa ibada. Sisi tunaelewana vizuri? Bwana asifiwe. Yaani mimi nikichukua shilingi 10,000 kumpelekea Mungu, Mungu anachokiona kwanza sio shilingi 10,000. Anauona moyo wangu kwanza ule wa ibada. Halafu baadaye anaona na kile ninachompa jinsi ambavyo nimemheshimu. Hapo ndipo anasema kwamba Mungu akamtakabali Habili pamoja na sadaka yake. Uliotangulia ni ule moyo, kisha ile sadaka. Amen. Kwa hiyo kumtolea Mungu ni ibada kamili. Na tunapokwenda na sadaka zetu, Mungu hatangulii kuona ile sadaka, lakini anatangulia kuona moyo kisha ile sadaka. Na ule moyo unaopeleka ile sadaka kama haujakaa vizuri, Mungu hawezi akatakabali sadaka. Na ndio maana inasema Biblia kwamba lakini Kaini hakumtakabali pamoja na nini? Pamoja na sadaka yake. Sadaka ni ya pili, cha kwanza ni moyo. Amen. Umeelewa kitu ninachosema pale? Kwamba ibada ya kumtolea Mungu, kinachotangulia kuonekana mbele za Bwana ni ule moyo wa mtoaji kabla ya sadaka yake. Na ndio maana ukimpelekea Mungu kama muhitaji, ukimpelekea kama sio mpaji, una shida kwenye moyo wako. Kwa hiyo unapompelekea Mungu sadaka ya aina yoyote ile, lazima umtambue kwamba Mungu ndiye mpaji, narudisha shukurani kwa mpaji wangu. Na ukimpa Mungu sadaka, ishi maisha yenye nini?
Kumtukuza Mungu.
Yenye kumtukuza Mungu. Kuabudu ni kuishi maisha yenye kumtukuza Mungu. Hapa ndipo nataka nizungumze zaidi kwamba ibada sio kitendo cha mara moja. Ibada ni maisha yako ya kila siku. Tunaelewana vizuri eh? Ibada sio tendo la kuja hapa kanisani, lakini ibada ni maisha yako ya kila siku unavyoishi. Hiyo ndio ibada. Ukisoma, tusome kwanza hayo maneno alafu nitasema. Kuabudu ni kuishi maisha yenye kumtukuza Mungu, maisha yanayoleta faida kwa Mungu, maisha yanayoleta furaha kwa Mungu, maisha yanayomtukuza Mungu. Kwa hiyo maisha yako lazima, unaona la kwanza lazima yamtukuze Mungu, lazima yalete faida kwa Mungu, na lazima yalete furaha kwa nani? Kwa Mungu. Hayo maneno matatu, maisha yako yamtukuze Mungu, maisha yalete faida kwa Mungu, maisha yalete furaha kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kuabudu ni kuishi maisha yenye kumtukuza Mungu, yenye kuleta faida kwa Mungu na yenye kumfurahisha Mungu. Hapo ndipo tunasema wewe umeabudu. Kuabudu ni jumla ya matendo yote ya mtu ambayo yana faida, furaha na utukufu mbele za nani? Mbele za Mungu. Lazima ujiulize, hivi mimi ninapoingia kwenye ofisi yangu naleta utukufu mbele za Mungu? Kuna watu wenye baa hapa. Lazima ujiulize pia kwamba hivi biashara ninayoifanya, Bwana asifiwe. Tunazungumza na ibada, kuabudu maana yake ni jumla ya maisha ya mtu, si ndio eh? Kwa hiyo kama wewe una baa au unauza bangi au unauza pombe au unauza kitu ambacho ni haramu, lazima ujiulize, hivi mimi katika Biashara hii ninamwabudu Mungu? Au wakati mwingine hata vile vipimo, eh? Unakuta mtu anaweka vipimo, si ndio? Kuna vipimo bandia siku hizi. Akikupimia mchele wa kilo 1.5, ile nusu amekupunja au robo, si ndio? Lazima ujiulize, hivi mimi ninapofanya hivyo ninaleta utukufu kwa Mungu? Ninapofanya hivyo ninaleta faida kwa Mungu? Ninapofanya hivyo namfurahisha Mungu? Kwa hiyo kuabudu ni jumla ya matendo yote ya mtu ambayo yana faida, furaha na utukufu mbele za nani? Mbele za Mungu. Jambo lolote unalolifanya kwa kibali cha Mungu lenye heshima kwake ni kuabudu. Hebu tusome ile Warumi sura ya 12.